Karibu sana katika uwanja wa Kaitaba, tuko live ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Kagera Sugar dhidi ya Simba. Mwamuzi akijiandaa kuanzisha kabumbu hii ambaye ni Abel William kutoka Arusha, na kabumbu imeshaanza. Ni wana Super Ngurukumbi Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club, mchezo muhimu sana wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Chris Kope Mutshimba Mugalu anamwekea Chama Clatous, nice control. Chama bado anahesabu, anamwekea katika nafasi ile Luis Jose Miquissone, shindwa kuiwahi mali ile. Leo Chris Kope Mutshimba Mugalu amesuka tu. Chama anamtafuta Chris Kope Mutshimba Mugalu. Chris Kope Mutshimba Mugalu, shot off target. Tazama turn nzuri sana ya The Animal nyama Chris Kope Mutshimba Mugalu. Zao Mtibwa Sugar, Simba akishinda dhidi ya Mwadui pale kama oh, wow, maridadi kweli Engineer Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga tena yuko na mali, cheza maridadi sana, nice driving. Wow, anamwekea sasa kule Shomari Kapombe, weka cross kubwa, analalamika Chama. Luhende, Luhende weka cross, Joash Onyango. Luhende na assist 7 ndani ya kikosi cha Kagera Sugar. Miquissone, Chama, Clatous Chota Chama, mzee wa Locomotive Fent ameshaingia ndani. Chama Clatous anamwekea katika Luis Jose Miquissone, Konde Boy, Makonde hatari. Luis Jose Miquissone, bao lake hilo anafunga kwa maridadi sana baada ya kufanya kazi nzuri. Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka. Miquissone anasema asante mo. Tazama Chama mzee wa Locomotive Feint, namna alivyoondoka katikati ya walinzi wale, wamesimama msitu ule, wamekusanyika pale na Miquissone Luis Jose, utulivu mkubwa, anawambia goli hili mkiliuza Kagera Sugar mtakula pesa hii kwa muda gani? Bila shaka ni miaka mingi, goli la mabilioni hilo. Kagera Sugar wanalambwa hapa na sukari wanaiuza kwa Simba Sports Club kwa Luis Jose Miquissone. Na hili ni bao la Chris Kope Mutshimba Mugalu the Animal. Mzamiru, ziligongwa pasi tamu kweli, Dilunga na Miquissone akawekewa mnyama Chris Kope Mutshimba Mugalu,
Wa nyumbani, lakini mpaka sasa wako nyuma kwa bao 2.
anamiminwa cross nzuri ile. Sor Kapama anawekea sasa Kapama, Pasi nzuri sana ile Mwaita Gereza. Jaribu kuweka cross. Nafasi anaikosa ile. Eric Zimbwe Chama Klatu anapiga pasi ndefu maridadi mno, hii pasi ya viwango, international pass. Shomari Kapombe ka cross kubwa huku. Chalamanda ameshachoropoka golini. Ah! Chalamanda yuko wapi? Luis Jose Miquissone amechukua mali ile. Du. Abdul Swamad Fuko amecheza foul. Tona anamfuata kwamba vipi hujaona? Ni foul.
Anapaswa kuongeza nidhamu namna ambavyo anakaba. Ndani ya muda mfupi tu amecheza hiyo hapo, aliruka juu na uelekeo wako haikuwa kwenye kucheza mpira, amecheza mwili wa Luis Miquissone.
Zamana ni pamoja neno na Chama Clatous anawekewa tena mzee wa Locomotive Fend, Chama fundi wa kandanda anamfichia mtu pale. Chama bado yuko na mali. Clatous Chota Chama anamwachia Dilunga. Mzamiru Yassin Chama na waka Swamad Mwalianzi Peter Samson amechezewa foul.
Peter Samson Mwalianzi, nyota wa zamani wa Simba, Mzamiru Yasin miongoni mwa viungo aliyomfikia kumcheza miguuni Zimbwe Junior.
Abdul Swamad Kasim, Abdul Swamad bado. Swamad anajaribu kuingia lakini Aishi Salum Manula ameshauona mpira ule ambao umegongwa na mwenzie. Yupo chini Abdul Swamad Kasim, kiungo wa Kagera Sugar. Inaonekana amepata maumivu. Muchimba Mugalu
Hili hapa namna ambavyo bila shaka wakati anaenda kuwania mpira na Joash Onyango, mpira wa juu ule, wakati ameruka mguu wa Wawa ulienda kumgonga.
wawa yule
Hiyo ndio sababu ya maumivu ya Abdul Kasim.
imara kuendelea na mchezo huu. Zimbwe ni Hassan Dilunga, dashing nzuri. Dilunga sasa anajaribu kuweka cross ile, Alimtoni na Chalamanda. Mwekee nani? Chama bara anaamua kuondoka, anamwekea Dilunga. Dilunga cheza Chalamanda, bado ni ekaeka pale. Chalamanda anafuta makosa yale. Hey. Simba Abdul Swamad Luhende Eric Mwijage. Luhende anajaribu kupita pale, anapoteza. Tadeo Lwanga. Dakika 45 zimekamilika. Kagera Sugar ameshauza mifuko miwili ya sukari. Sugar sukari Simba wameilamba na utamu ukakolea. 2 Luis Jose Miquissone na Chris Kope Muchimba Mugalu. Ni 2-0. Kandanda ameshaanza. Amani iwe nanyi popote pale ulipo. Assalamu alaikum, hamjambo na karibu sana katika VPL. Tuko live, tuko live. Hii ni Azam TV. Ni Hassan Mwaterema sasa anavunja ukuta wa Simba ule. Anakia Peter Samson Mwalianzi. Eric Mwijage. Eric Mwijage anamkatia pasi tamu sukari ile. David Charles, lakini mambo yanakuwa ni magumu hasa Dilunga kule. Ali Nasor. Nasor anajaribu kuweka ndani, wao wanajaribu kupambana. Bado ni eka Sugar sukari wataiweka wapi? Eric Mwijage bado ni eka eka. Baba sukari hapa. Simba wanapambana, inagongwa pasi nzuri Eric Mwijage
Nafasi nzuri alitengeneza Kagera Sugar, lakini mwisho wa siku Yusufu Muilu walikosa maelewano pale, yeye na Eric Mwijage.
na kwenda sasa. Biriani na sereleka, biriani na sereleka, biriani na sereleka. Oh! Nasor Kabama anafoka kweli kweli.
Nafasi nzuri ambayo alitengeneza Simba Sports Club, pasi ya Dilunga kama ilikuwa fupi hivi kwa Luis Miquissone, Lakini kiakili alikuwa anawaza jambo
Miquissone, Eric Mwijage, Mwijage Eric. Kipindi cha pili Kagera ameuchukua mchezo Oscar.
kabisa. Eric Mwijage amefanya jaribio, licha kuwa alikuwa na haraka, alikuwa na
Taratibu, unajua ukianza angalia hiyo hasa Dilunga. Dilunga anajaribu kuweka ndani Ramadhani Chalamanda. Cheza vizuri kabisa. Shomari Kapombe. Luis Miquissone. Awa. Kadi ya njano kwa Hassan Mwaterema.
kabisa. Hassan Mwaterema eneo la katikati ya uwanja, Luis Miquissone akiwa anacheza mpira kuelekea kwenye eneo lake, hakukuwa na ulazima wowote wa kucheza foul, amepata kadi ya kujitakia tu.
Pale ukiwa unapita ni hatari. Wako juu ya miti wakitazama kabumbu. Uzuri midadi ile isije kapanda. Maita Gereza amekula zote, amekula ramba, atakupiga mpara kweli kweli. Na mimina nzuri pale Chris Kope Muchimba Mugalu. Ni offside.
Hassan Dilunga anakwenda bench,
Anaingia super maestro Rally Bwalya, soft touch. Ona Bwalya yupo, mzee wa soft touch. Taddeo Lwanga bado ni eka eka. Rian minyama minyama ya shawarma ya Simba dhidi ya Sukari
aliunawa mpira Taddeo Lwanga, software engineer, lakini
kati, na amecheza kwa kiwango kizuri sana kipindi hiki cha pili. Mwamuzi asema ni foul, inaelekezwa Simba. Lunyasi machampion. Wachezaji wa Simba wanakwenda kulalama kwa mwamuzi Abel William.
Rally Bwalya anaonekana na wakati amefika Wawa alienda kucheza mpira, bila shaka ndio sababu ya wao kulalamika zaidi.
Mwijage Mwaterema na Msuli
Mwambie tulia brother, mchezaji ambaye ana nguvu kweli kweli Hassan Mwaterema, na ukiangalia wao
katapila hilo. Hassan Mwaterema
bila shaka imekuwa bato sasa, Hassan Mwaterema na CJ Pascal Wawa, na ameona
anaonyeshwa kadi ya njano Serge Pascal Wawa, bila shaka
anamdhibiti Hassan Mwaterema. Tazama hiyo, wakati Mwaterema anajaribu kuchukua ule mpira alitumia nguvu kubwa sana kumtoa njiani, na baadaye
kwa upande wa Kagera Sugar Sadat Mohamed Nanguo anataka kuingia na anaangalia, kwani umenyosha cha nani? Anatoka nani? Sadat Mohamed Nanguo ameingia.
kwenda bench. Peter
Peter Mwalianzi amekwenda nje. Junior anapenyezea pasi nzuri sasa. Mzamiru Yasin Said amempindua mtu kama chapati. Mzamiru anamkanyagia Zimbwe Junior, weka cross. Almanusura Ali Sonso ajisonsoe. Hiyo hapo.
Zimbwe alimwaga maji bila shaka.
Ningekuwa goli hili bwana, ningekuwa miongoni mwa magoli mazuri ya Francis Barasa, kocha mpira huyo Kenya, ambaye amefanya kazi nzuri sana kwa Biashara United na wako nafasi ya 4. MK14 Meddie Kagere, Bull Striker, kifaru cha Kinyarwanda. Yusuf amekea Sadat, anapoteza Matadeo Lwanga, anamwekea Luis Jose Miquissone. Samir Yasin anamwekea katika nafasi Chama Clatous, anamfinya mtu Chama bado nayo, amatia mtu kizunguzungu pale. MK14 kona.
Jaribio zuri, Clatous Chota Chama alisita, akaweka pasi ya maana.
Ali Abdul Karim Tony Sonso akalala.
David Charles Luhende, Super David, Sadat Mohamed na nguo. Mwamuzi asema ni foul, elekezwe Simba.
Serge Wawa, Shomari Kapombe
David Charles Luhende katika nafasi ile, mpira huko eneo la hatari, mwamuzi asema ni kona, faida kwa Kagera Sugar na Super Guru Kumbi yule yule, inaminwa kona nzuri kabisa ile, cheza Josh, moto unawaka. Hassan Mwaterema, shughuli ni pevu, katapila hilo,
ana nguvu kweli kweli.
kibanda kitaungua. Chama ameshaingia ndani ya penalty area. Chama Clatous anamwekea bwali, shapoteza Simba sasa wana nafasi ya kuzuia kweli kweli hapa. Anaamua kuondoka, wanamwacha aende. Miquissone anamwekea Miquissone, bado na mali. Chama sasa, Chama anaingia, Chama kona.
Jaribio zuri, Clatous Chota Chama aliona nafasi upande wa kulia wa goalkeeper na ndipo ambapo amepiga. Wachezaji wa Kagera walinzi wale walifanya.
Taddeo Lwanga amechezewa foul.
Taddeo Lwanga wakati anaondoka, kuna mtu alikatiza mbele yake
Mabadiliko yanafanyika. Mzamiru Yassin anakwenda nje. Raso Edward Nyoni yuko pale, lakini kwa Kagera Sugar ameingia pia Dickson Muhilu.
kabla haijatokea na idhibiti.
Nafasi nzuri ile amepoteza Hassan Mwaterema.
Hassan Mwaterema alipata nafasi nzuri, lakini bila shaka ametumia.
Bado Sadat
Kwa hiyo hii inawafanya mara kadhaa usahihi wa matendo uwanjani unapungua,
Mwijage Eric, mwamuzi anasema ni foul. Foul zimekuwa nyingi kweli kweli. Anaonyeshwa kadi ya njano Taddeo Lwanga, ikiwa ni
na ilikuwa ni jirani na eneo la box, na alichokifanya alienda kuugusa mpira kabla hajafanya foul.
takriban dakika 3 mvutano huko pale. Taddeo Lwanga akionyeshwa kadi ya njano, kadi mbili za njano kwa Simba, moja Wawa, nyingine Lwanga, moja kwa Kagera Sugar Mwaterema Hassan Katapila, anaitwa Luis Jose Miquissone. Kadi ya njano kwa wachezaji wawili Miquissone na Abu Swamad. Kagere Buffalo Striker Medi Kagere yuko ndani, wake ndani, lakini ameshaudaka goalkeeper Chalamanda. Hao Kagera Sugar.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa na tahadhari kubwa zaidi.
Dickson Muhilu anaweka cross, cheza Onyango. Wawa Wawa yule amgongea pembeni Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Zimbwe bado anapambana, Zimbwe anagonga ile Rabona sema imetoka nje, haijawa na thamani aliyokusudia ile, mfikie mtu unapotaka. Ali Nasor anapenyeza pasi la Aishi Salim Manula, anaunasa. Kagera Sugar amekuwa baba lao kipindi hiki cha pili. Mechi imemalizika alama 3 kwa mnyama Simba, na wameshafikisha alama 55 michezo 23, wakizidiwa michezo mitatu na vinara Yanga ambao wana alama 57, alama 2 tofauti hiyo. Si mashara hayo. Chumba Mugalu.
Akifanya vitu vyake. Rabona Touch Zimbwe Junior, marhaba, alifinywa mtu akaenda sokoni Shomari Kapombe, lakini pia Yusufu Muhilu akampindua Joash Onyango Achan Tobo, akaambia kaka, hii siwezi kukubali. Abdul Swamad yeye na mzee wa twende kilioni Chris Kope Mutshimba Mugalu, udambu udambu kutoka mzee wa Uyoa Jackson Lupanda HD anavyomaliza Ahmed Ali. Hakika imekuwa ni mechi nzuri, Simba akishinda mabao 2-0. Mashuti ambayo amelenga lango, shots on target ni 3-5, yale ambayo hajalenga lango ni 4-3, kona 3-4, fouls 16-20 na offside ni moja tu katika mchezo ikienda kwa Simba. Kadi za njano zimetoka 6, 3 3 kila upande, hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda, ball possession 51% kwa machampioni wa soka la Tanzania, 49 kwa Kagera Sugar. Na takwimu muhimu leo, Simba wakifunga mabao 2, Miquissone Luis akifikisha mabao 6 kama ilivyo kwa Kope Mutshimba Mugalu, lakini alama 55, alama 2 tofauti na vinara Yanga. Kileleni bado kuna baridi, makoti yaletwe au makoti yanaanza kupungua kutokana na joto ambalo linatokana na watu wa nyuma kufuatwa, kwa maana Simba na Azam dhidi ya Yanga. Mimi ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, mwamba wa Umalila. Mechi imemalizika, Kagera Sugar na Super Ngurukumbi. Sukari wameiuza mifuko miwili kwa Simba. Luis Jose Miquissone na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Bye bye Bukoba, bye bye Kagera.